Vas get up. Sasa najua Wakenya wako very desperate. Everyone is desperate, trying kuhepa hiyo country manzijo. Juu tax ziko hapa, kila kitu imeongezeka, kuna do pesa, yani iko on circulation. Ndio pesa inafaa iko on circulation, unapata unatoa, mwingine anapata hivyo hivyo. Saizi hakuna, eh? So kila Mkenya anataka kwenda Qatar, Dubai, wapi, Canada, US. Sasa hapo ndio unapatanga sana kuonia, but sometimes we don't blame the agents. Agents wana nini? Wanafanya kazi yao vizuri, but too much agency inakuanga noma. Like Qatar saizi kuna agency wa wengi saizi wanapromise watu Asian Cup. Nicheki Asian Cup inaanza next week kule Qatar. So agency wamekuwa busy wakirecruit watu. Same as I'll come to the story of Asian. Like last year, and last year, last year, last year but one, ile Qatar World Cup. Like wase kuna Expo na kuna Qatar World Cup. So acha niwaambie ukweli sasa. Sometimes we blame the agents like ni wakora, but si wakora. Like during Expo na hiyo ya World Cup, agency walikuwa na recruit watu and then wanapata visa, but sasa kutravel inakuwa shida because Qatar is a small country. Hata nyinyi wote mkienda huko saa hizo, nani atapata nyumba, nani atapata nyumba? So unapata agency like me ni agency, Rogers Lugose ni agency, kuna Felix ni agency, kuna mtu kama nani mwingine, Asiko ni agency. So unapata Asiko ako na agency karibu na wase karibu 100 wamelipa pesa like 100,000, 150,000 commission fee. Mi niko na wangu like 50 wamelipa like 100,000. Aya, Felix ako na wake, au ni wangapi? So tatu. Juu Qatar is a small country, ulipata like last year but one, wase wengi walipata visa ya Qatar but hawakuenda because space and everything. Mmeelewa sasa? So agency wadanganya like sahizi kuna Asian Cup in Qatar, saizi wako busy wana recruit watu, like unapata they are legit agency, eh? But number of people wenye wanatakikana huko inakuwa noma. Like unapata like Kenya watu wako na like four agency wana recruit watu wakwenda wapi? Asian Cup. Blunder ni Qatar ni ndogo, nyumba ni ndogo na watu wenye wanahitajika ni waless. And then saizi Qatar government wametoa hiyo short term visa. So unapata agency wanachukua hiyo short term visa wanaweka 2 years. So unapata mimi nimeenda hapo, nimeapply visa yangu ya kwenda wapi? Qatar, nimelipa commission, nitapata visa ndio, but kutravel manze ni ngori because the person in Qatar ndio inafaa anilipie ndege na accommodation. Sasa kama hajalipia accommodation ama amelipia karibu watu karibu 50, na in Kenya kuna watu karibu 400 wamelipa hizo ma commission fee na kila kitu, and then amesema, "Ah, mimi sitaki watu 400 juu ile kazi iko Qatar ni kidogo, nachukua 50." So analipia watu 50 ndege, wanapanda ndege waenda Qatar. Sasa hapo ndo unapatanga Wakenya wanasema agency ni wabaya, but agency si wabaya. Agency ni wale wanajua kuna kazi but they promise you like, "Ah, visa yako itatoka, utaenda." Sasa hapo ndo agency anaingia, inakuwa blunder. Saizi kuna Wakenya wako stranded in Kenya, walilipa agency visa kwenda Qatar, but Qatar saizi hawachukui, wenye wanaenda ni wachache. Na hiyo Asian Cup, sijui kama ni World Cup ama ni nini, inaanza next week date 12. Kuna wasee Kenya from last year December, November wamelipa commission wakiambiwa wanaenda wapi? Asian Cup in Qatar. Saizi wameoshwa kuoshwa. Hey, wasee wengi wameoshwa. Juu ya nini? Agency ni legit but they overbooked. Juu agency lazima alipe. Saizi ya Qatar wako dry spell. Acha niwaambie hakuna makazi saizi Qatar. Wako dry spell, they are still struggling to make ends meet. So wase watachukuliwa ni waless. But wase walilipia hizo macommission na nini nini walikuwa wengi. So saizi ni ngori. So kama ulilipia hiyo Asian Cup, my friend, umeoshwa pesa yako, lazima agent alipe a rent for the next coming year, like month nini na nini, lazima watoto wake waende shule na ni pesa yako anategemea. So msijali, as long as mmeoshwa, as long as ni legit, ako na pesa yako anaweza kurudishia. Kuna some agency like last year but one walikuwa wanarudishia watu pesa do yao. Like me, I'd paid for my cousin, but Hakwenda World Cup, so akarudisha pesa yake, but most like hii mwezi anapata 50,000, hiyo ingine anapata 50,000, hiyo ingine anapata 50,000, like for in 3 months pesa yako arudisha, as long as ni legit agency. But kuna wakora pia wameingia kwa hiyo nini za ma agency, unaoshwa kuoshwa, wanaosha watu kuwaosha. Oh, so saizi Wakenya wanalia, nahurumia Wakenya sana because sometimes tunaambia ukweli but you don't wanna listen. Kuna mmoja alikuwa anaambia watu, manze jo, hata kama ni Asian Cup, Asian Cup iko ndogo kushinda World Cup, na World Cup wase walienda walikuwa less, but sahii Asian Cup wase walienda ni wengi, like 500 people washalipa ma agency pesa zao. Saizi wako wanangoja, wako mpaka na visa zishatoka juu hiyo Qatar, Germany, ati Germany, Qatar government imesema nini wapatie watu short term visas hizo za job like 6 months nini. So agency wote wameconvert hiyo short term visa into 2 years visa. Sasa kuna Wakenya wako na visa ya Qatar saa hizi tukiongea. Ukiangalia status kwa nini online unapata visa yako imekuwa approved, a single entry, 2 years, blah blah blah, male, sijui female, vitu kama hizo. So wase wengi wako na hizo ma visas but kwenda Qatar itakuwa ngori. Poleni manze juu. Naelewa everyone is trying to survive, eh? But agency in Kenya hawasemangi ukweli, they are very greedy, eh? They are legit ndio, they are legit, sikatai mimi, but they are very greedy. Hawaambii watu ukweli. Kama the Qatar government wanataka like 50 Kenyans, wache kuwa 50 Kenyans, wachukua nini watu karibu tu 400, wanachukua mpaka commission na pesa yao and then kazi hawapati. Sasa hiyo ndio ngori wasee wanapitia kwa Kenya saa hizi tukiongea. Kuna mtu bado anangoja eti alipiwe ndege na agent nini na agency or nini wa Qatar wawachukue waende. Kuna mother ameosha nini wa Kenya last year but one. Sasa akapotelea Qatar huko. Alikuwa agency wa kurecruit wase wa expo nini na nini, but akapotelea na pesa yao na akapotelea Qatar. Na kama ukipotelea Qatar ni hivyo. So mmeoshwa, unakumbuka tu umeoshwa. Mm. But kama ni agent legit, pesa yenyewe itarudishwa. So msijali, mm? Niko hapo kuwapatia moyo, msijali. Keep pushing, keep searching, keep yani time tu itafika, utafly out, eh? Na msipate stress ya hii life. Mm. Najua nini life ni ngumu, naelewa. Kenya saa hizi ni ngori saa hizi. Ni ngori but tutavumilia tu because hata babu zetu time ya Moi kasema hakuna pesa. Time ya Kibaki pia ikafika baba zetu wanasema hakuna pesa. Sasa tena nini wakati wa Uhuru tena tunasema ati wa nini wa Ruto tena tunasema hakuna pesa. So ni hivyo tu but tulikazana. Babu zetu walikazana, baba zetu wakakazana, sisi pia tutakazana. So I'll see you in the next one. Make sure you like the video, subscribe and then tupatane baadaye.